Wizara ya Fedha na Mipango, na inaenda kujibiwa na Naibu Waziri wa Fedha na Mipango Mwanaidi Ali Hamisi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakar Damiani Asenga, mbunge wa Kilombero kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaona kuna muhimu wa kuongeza uzalishaji wa sukari nchini kukabiliana changamoto na uhaba wa sukari ambao umekuwa ukijitokeza mara kwa mara. Kwa msingi huo, hoja ya kuongeza uwekezaji katika kiwanda cha sukari cha Kilombero ni ya msingi sana. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia ofisi ya msajili wa hazina imekuwa ikisimamia utendaji wa kazi wa kiwanda hiki cha sukari cha Kilombero kwa ukaribu kama inavyosimamia kampuni nyingine ambazo serikali ina hisa chache kwa mujibu wa sheria ya msajili wa hazina sura 370. Mheshimiwa Spika, serikali pamoja na mbia mwenza yaani Kilombero Holdings Limited imekuwa kwenye majadiliano ya kina kuhusu kuongeza uzalishaji wa kiwanda hiki kwa kufanya upanuzi wa kiwanda, ambapo umekubaliana kupitia gharama za upanuzi wa kiwanda kufanya upembuzi yakinifu na namna ya uharamiaji wa mradi. Mara baada ya zoezi hili kukamilika, uwekezaji katika kiwanda hiki utafanyika haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Abubakar,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa wewe ni miongoni mwa watu waliofika jimboni kwetu na kuona namna ambavyo tunalima miwa kwa bidii kwa kufuata kauli ya Mheshimiwa Rais ya nchi kujitegemea katika sukari, na kwa kuwa hawa wenye viwanda ndio wanaopewa vibali vya kuingiza sukari inayopungua katika nchi yetu, je, serikali haioni umuhimu wa kuweka mwekezaji mwingine wa kiwanda ili kuondoa monopolism ya kiwanda ambacho kipo? B. Je, Mheshimiwa Waziri na mawaziri husika wanaohusika katika sekta hii ya kilimo na sukari na viwanda na biashara watakuwa tayari kuambatana na mimi baada ya bunge hili kwenda kuwasikiliza wananchi hasa wakulima wa miwa jimboni kwangu?
majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Fedha na Mipango, Mheshimiwa Mwanaidi Ali Khamis, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Abubakar maswali mawili kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama tulivyojibu kwenye swali langu la msingi, serikali inaona umuhimu wa kuongeza uwekezaji wa viwanda vya sukari nchini hasa katika kiwanda cha Kilombero ili kuongeza uzalishaji wa sukari nchini. Kwa upande wa kiwanda cha sukari cha Kilombero, serikali na mbia mwenza iko katika majadiliano ya kupanua kiwanda hiki hatimaye kuongeza uzalishaji wa miwa ili miwa yote inayolimwa iweze kutumika. Mheshimiwa Spika, swali lake la pili la Mheshimiwa Abubakar, napenda kumwahidi kwamba niko tayari kuongozana naye mimi pamoja na wataalamu wangu kutoka ofisi ya msajili wa hazina ili kujionea hali halisi ya uzalishaji katika kiwanda hicho pale tutapopata nafasi mara baada ya mkutano huu wa Bunge kuhairishwa.
Oh, nimekuona Mheshimiwa Waziri, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika, napenda tu kuongezea majibu.
Majibu ya nyongeza.
Naomba kuongezea majibu kwa majibu mazuri sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba serikali ipo kwenye mazungumzo na wawekezaji kadhaa angalau watatu ambao wana nia ya kuwekeza katika kujenga viwanda vipya vya sukari, na naamini kwa mazungumzo hayo tukiwapata tutapunguza sana tatizo la sukari, na nia ya serikali ni kuona kwamba katika mwaka mmoja ujao tunajitosheleza kwa mahitaji ya sukari hapa nchini. Lakini la pili ni kwamba wiki ijayo baada ya bunge hili, mimi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo tuna ziara katika mkoa wa Morogoro, na tutajitahidi tufike pia Jimboni kwa mheshimiwa ili kuweza kuona changamoto. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, na mimi nasisitiza muende huko. Tulikuwa huko kwenye kampeni, tunayajua mengi. Kwa hiyo ni siasa kubwa na wananchi wanahangaika sana. Mtu analima miwa, hana mahali pa kuuza, inakuwa ni kwa kweli papatikane kiwanda kingine kitasaidia. Wizara ya Madini.